Naitwa Ali Muhwana. Kama hamjui Ali Muhwana ni nani, Ali Muhwana ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye kwa siku tatu ama siku nne ambazo zimepita, wengi mmeona fununu, wengine mmeona media, kile ambacho kinaendelea sasa hivi, na namshukuru Mungu. Siko hapa kuongea mengi kwa sababu mengi mmeyasikia kwenye media, si ndio? Na nimekuja tu kusema kile ambacho mimi niko nacho na ushahidi na kile ambacho mimi ninakijua kama Ali Muhwana. Stori yangu na Rose Muhando ilianza tarehe 1 mwezi wa 11. Nilipokea simu kutoka Bungoma kwa mchungaji wangu Pastor Alex Luamba, akaniambia kwamba Ali, nataka kufanya mkutano wa nje na nahitaji nani? Nahitaji mwimbaji. Na nikatuma waimbaji kwanza ambao nilikuwa nao, waimbaji wa Kenya, nikatuma namba za waimbaji ambao wanaweza fanya mkutano wa nje. Akaniambia kwamba nipe pia namba za waimbaji wa nje. Nikaangalia ni nani ambaye naweza pata namba yake, nikapata namba ya Rose Muhando. Mwenye alichukua uamuzi wa kuchagua ni nani ambaye ataenda kwenye mkutano ni mchungaji, sio mimi. Mimi nilipeana namba tu, lakini mwenye alikuwa na uamuzi alikuwa nani? Alikuwa mchungaji. Mchungaji baadaye nikatafuta namba ya Rose Muhando, nikaongea naye kwa simu, nikamuuliza kuna mchungaji anakuhitaji, kuna mchungaji anakuhitaji wapi? Bungoma. Ningependa nipeane namba yako ili ufanye nini? Muwasiliane, muelewane. Nilichukua namba nikatuma, na nikatuma pia na namba zingine za wasanii waimbaji wa gospel wa Kenya. Baada ya kupeana namba, pastor alimchagua Rose Muhando. Wakaanza kuongea, wakafika paka maelewano, akamwambia mkutano utakuwa siku gani. Rose Muhando akakubali ya kwamba atakuja kwenye huo mkutano. Tarehe 6 mwezi wa 11 Rose Muhando alitumiwa deposit ya 50,000. Deposit ya 50,000. Baada ya Rose Muhando kutumiwa deposit ya 50,000, Rose Muhando alituma picha kuconfirm ya kwamba maandalizi yaanze. Mimi pia nikatuma picha yangu na ziko pale kwa mitandao. Nikatuma pia picha yangu, maandalizi ya posta na mkutano yakaanza. Mkutano wa Bungoma ulikuwa ni mkutano wa nje pale Posta Ground. Mkutano ulianza kutengenezwa kulingana na hadhi na heshima ya Rose Muhando, kulingana na standard na hadhi ya Rose Muhando. Pastor akaanza kufanya matangazo. Pastor akaanza kufanya matangazo kwa media. Pastor akaanza kutangaza, akatoa poster. Matangazo yakaanza. Poster nikatumiwa, ikawa imekonfirmiwa ya kwamba poster iko na iko sawa. Unanisikia? So Rose Muhando nikampigia simu baada ya poster kutoka, nikapigia Rose Muhando simu, nikamwambia mliongea na pastor? Akaniambia yes, tuliongea na pastor, hata ameshatuma deposit. Nikasema ni sawa. Baadaye nilichukua poster ili kuweka kwa mtandao ili watu waanze kujua kwamba kuna mkutano. Pia mimi nisaidie mchungaji kufanya marketing ya huo mkutano, kwa sababu pia mimi nilikuwa mmoja wao wale waimbaji ambao walikuwa waende. Baadaye kama siku 3, 4, 5 hivi nilianza kuona posta zingine. Posta nikatumiwa kwanza posta kwa WhatsApp, posta ya mkutano wa Soi.
umepangwa siku sawia na siku zetu. Baadaye nikapata mkutano posta ya Mariakani ambao umepangwa siku sawia na posta na mkutano wetu. Nikampigia Rose, nikamuuliza ya kwamba nimeona posta zingine zinatangazwa, nimetumiwa posta, nini ambacho kinaendelea? Akaniambia kwamba Ali, usiwe na shaka, Ali, usiwe na shaka, hao wameomba tu posta yangu ili wafanye matangazo. Nikasema ni sawa, lakini kwa sababu nilijua wale wachungaji ambao walikuwa wanafanya walikuwa na zile posta, wale wachungaji pia mimi nimeshaenda kanisani kwao. Nikaanza kupigia kila mchungaji mwenye niliona posta, nikampigia ule mchungaji wa mkutano wa Soi, nikamuuliza, posta, nimeona posta ambayo inafanana na posta zetu, posta yangu, kwa sababu tarehe ni sawia na tarehe yetu. Akaniambia kwamba hata mimi nimeona hiyo posta nikashangaa. Akaniambia nilikuwa engaged na Rose Muhando tarehe 3 mwezi wa 10. Wakatumia Rose Muhando deposit tarehe 3 mwezi wa 10 before sisi hata kujiengage na Rose Muhando, kabla yetu. So inamaanisha namuongelesha Rose Muhando ya kwamba kwa huu mkutano wetu tayari Rose Muhando alikuwa na ule mkutano na hata sijui. Alikuwa tayari ameshabukiwa na hata sijaona. Wakati niliweka hiyo posta kwenye mtandao ndo niliona. So nikapigia tena mchungaji wa Mariakani, akaniambia hata picha yenu pia mimi nimeiona. Nikarudi kwa Rose Muhando. Rose Muhando akaniambia, Ali, usiwe na shaka, mkutano unakuja. Siku ilipowadia nikatoka nikateremka nikaenda Bungoma kwa sababu mkutano ulikuwa umeanza.